Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu,
Mimi siwezi kwenda kanisani, maana nguo ya kwenda kanisani sina. Sina nguo, nashindwa hata kwenda dukani, nashindwa hata kwenda kanisani. Mnavyoniona sina nguo, wanapata nguo, wanawapa wajane, yatima, mimi sina nguo, siwezi kwenda kanisani.
wewe ni Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Alfa na Omega, ewe Mungu
Umemwelewa? Kwa nini sasa uendi kanisani?
Sina nguo ya kwenda kanisani.
wangu,
Mamako na kazidi kujipendekeza, ndio maana unatembea uchi, huna hata nguo.
Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Ona jinsi mnavyopendeza wanangu. Habari za familia, mnaendeleaje? Mimi unaendeleaje na masomo? Unaendelea vizuri? Mungu akubariki sana. Ha, Mama John, hebu niambie za siku. Mzima kabisa. Jamani, unaendeleaje mwanangu? Mama wewe, hujambo? Mwanangu wewe ni mzima. Jamani, nimefurahi kukuona tena ukipendeza. Mungu akubariki sana. Na leo nimekuja sasa mwanangu, nina chochote kile ambacho nimewaletea watoto wangu. Nina chochote ambacho naenda kuwabariki leo.
Huyu baba mnafiki kweli, yani tena mnafiki kweli kweli.
Unasikia? Unasikia sasa mwanangu, uva upendeze, na wewe sasa una kitenge cha kujifunika. Basi ukavae na wewe ujifunike, upendeze pendeze, unasikia? Usikae katika hali ya upweke. Kuna baba wa yatima, unasikia? Mungu anatumia watu. Mungu anatumia watu. Mungu anatumia watu. Na wewe bwana, ongezea basi na wewe. Na wewe ujisikie. Wewe mzuri. Wadada mpo, mnaendeleaje? Wajane, mnaendeleaje? Mnapendeza? Nimefurahi sana kuwaona leo. Nimefurahi sana kuwaona leo. Nimefurahi sana. Sasa leo ngoja niwaambie. Sina kitu chochote, lakini hata hiki kidogo nilichokuwa nacho naomba niwabariki. Hebu kwanza nisikie hapa kwanza.
Anajipendekeza kwa watu eti hapo watoto wake anawaacha na wanahangaika na kuvaa vile.
Jamani,
Ukienda ununue sukari, unasikia? Ununue sukari watoto wakanywe chai, umesikia? Nunua na sabuni kidogo. Mungu atakubariki sana. Hebu nunua basi mwanangu. Unasikia mama wile? Sasa na wewe usiondoke hivi hivi. Sasa ukienda wajukuu zako watakunywa nini? Wewe mwambie baba, mimi nimekuja lakini nimekutana na mama huko akanipa chochote kile. Mungu atakubariki. Sasa we mama, ngoja nikwambie, lakini mumshukuru Mungu na muwe tayari kuomba, na muwe tayari kupeleka mahitaji yenu kwa Bwana, maana baba wa yatima na mume wa wajane yupo kwa ajili yenu. Pokea na wewe hata ibegi, pokea na wewe Bwana. Hebu ngoja ngoja, bado naendelea kuwabariki na wabariki sana, mkapendeze. Hebu shika hapa kwanza, shika hapa, hebu shika, shika kidogo kidogo na wenzio, si riziki, na wengine wapate, na wengine wapate. Jamani, nimefurahi sana. Sasa ngoja niende nikakae. Mungu awabariki sana. Lakini kikubwa ninachotaka kuambia katika maisha yenu ya wokovu, msije mkamwacha Mungu. Mnanisikia wana? Hata watunza, hata wahudumia, hata walishe, hamtapata tatizo lolote. Mnanisikia wanangu? Simama na Mungu kweli kweli, tena soma kwa bidii. Unasikia mimi? Soma kwa bidii. Mungu atainua watu. Wajane, hadi muombeleze, mfanye maombi ya Jumatano na Ijumaa kila wakati, mtamwona Mungu atawaacha. Asante sana. Nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi mtoto wa Mungu. Nimefurahi.
Wepo.
hata mimi pia
Kujipendekeza pendekeza tu kwa wachungaji, hata nawahurumia wajane na yatima.
umeona
Mwe.
mwongo yule kamwacha na hana hata nguo.
Mtu wake kamwacha na hangaika na teseka. Oh, twende leo.
Twende
Leo ama zake ama zetu. Niambie.
Mama na wewe umezidi, yaani umezidi kujipendekeza. Yaani unajipendekeza mimi dukani, unajipendekeza tu unamtumikia Mungu na hapa sijui wajane mimi unaniacha bila nguo. Umezidi, umezidi. Yaani mimi maisha hayo siyawezi, siyawezi. Yaani bora niondoke, siwezi kukaa na wewe. Yaani maisha haya watu wanakusema huko mitaani, wanakusema yaani umezidi, Kwenye siwezi.
Bora mtoto wake ametuelewa.
Ngoja nikwambie mwanangu Maria, hebu tulia. Unajua kila mmoja ana wito wake katika Bwana. Sisi tumeitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tunapowapa wajane na yatima, Mungu anapokea sala zetu.
Bado wanyama.
Mungu anatusikia. Kwa hiyo mwanangu, ngoja nikwambie kitu Maria. Mbona hapo umependeza mwanangu? Tuko vizuri. Na mimi nilizokuwa nazo zako. Wala usiwe na wasiwasi mwanangu Maria. Usiwasikilize. Unapotaka kufanya kazi ya Mungu usimsikilize mtu anasema nini. Tuko hapo kwa ajili ya wito wa kumtumikia Mungu. Unasema mwanangu Maria, yaani ngoja nikwambie, unajua mimi wito wangu nilioitiwa na Bwana ni kuwajali yatima na kuwajali wajane na watu wote wenye shida mbalimbali. Ndio wito. Kwa hiyo na wewe niige. Mimi si ndio mama yako? Tena wewe first born wangu. Si ndio? Mimi ndio mama yako. Kwa hiyo ukinilisi, usisikilize roho zidanganyazo. Wewe nisikilize. Tumika kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tumika kwa moyo wako wote. Unanisikia mwanangu Maria? Usiwe na wasiwasi wowote. Mungu atatubariki vitu vingi sana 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 sana. Usisikie. Sasa unasemaje mwanangu?